Leo na kesho hiyo nyumba aondoe pale hivi, tutang'oa.
Nikamwambia kitakachotokea wananchi wakija itakuwa mbaya zaidi, bora tufanye polepole, wakija wakute maji yanapita.
Sababu jamaa ukija hapa kwake lazima umevaa gloves au umevaa pia helmet ile ya pikipiki ya kuendesha pikipiki. Ni mtu mkorofi, lakini naamini kwa sababu serikali imeshanyoosha na wananchi ni waombe msichukue sheria mkononi, tutulie. Tarehe 6 mwezi wa 5 sio mbali.
La moto yani hatuelewi, ni taharuki. Ni siku mbili. Yaani akileta utani atauona moto hapo hivi. Kama rais anahama kwani asihame? Hivyo tu.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Madukani, kata Sokoni 1, jijini Arusha. Eneo hili kwa sasa ni mtaro, lakini mtaro huu umekuwa ukisababisha maafa na matatizo kwa wananchi kutokana na mwananchi mmoja kuziba eneo hili la mtaro na kujenga nyumba juu, kwa maana kwamba ameweka slabu akaikorogea, lakini akajenga nyumba kama ambavyo inaonekana hapa. Hivyo leo wananchi wamekuja maeneo haya wakawashirikisha viongozi mbalimbali wakiwemo diwani wa kata, mtendaji pamoja na mwenyekiti kufika hapa na kujionea, lakini vile vile injinia wa halmashauri kupitia mkuu wa wilaya aliwaagiza hapa, wakaja kuona hali jinsi ilivyo. Mtu huyu ambaye amejenga hapa amepewa siku 14 awe ameondoa, la sivyo wananchi wao wenyewe wameamua kwamba ndani ya hizo siku asipovunja nyumba yake iliyoko kwenye mtaro ambayo inazuia maji yanaingia kwa wananchi, basi watavunja wao wenyewe. Lakini mtu huyu ameonekana kama ni mkorofi hivi, kwa sababu hata wakati sisi tumekuja alijaribu kama kutushika, kutuletea vurugu, lakini tulipambana. Mwisho wa siku tukaendelea kufanya shughuli zetu. Tatizo la kuziba mitaro ya maji kwa Arusha limekuwa ni kubwa kwenye maeneo mengi. Watu wanakuta ni maeneo ambayo ni njia za maji, wao wanaziba na wananchi wengine wanaathirika. Lakini zaidi sana wananchi wamesimulia pamoja na diwani wakieleza kuhusiana na adha ambayo wananchi wanapata katika eneo hili baada ya mtaro huu kuzibwa na mtu huyu ambaye amejenga nyumba juu ya mtaro.
Mwaka jana tulibomoa hii nyumba baada ya watu kuingiliwa maji. Kuna nyumba ya Shirima Dr. Mifugo, maji aliingia ndani, akaleta malalamiko kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Tukamuita, nilikuwa na mtendaji wa kata, tukamwambia bana, ondoa ndani ya siku 7. Akabisha kuondoa, wananchi wakapanda sasa, wakaja wakaniambia tunaenda kuvunja au tukupasue. Kwa nini unamtetea? Nikamwambia twendeni. Nikasimama, nyumba ikavunjwa, maji yakapita, ikawa hamna shida tena ya maji. Sasa akaja akajenga kingo, mahali maji yalikuwa yanapenyea kote, maji yakaja sehemu moja. Yakishakita yanaingia kwenye nyumba zote hizi hapa, zote kuanzia juu mpaka chini. Lakini kibaya zaidi kilichoamsha wananchi ni mama mmoja mjane, nyumba yake na tofali ya udongo wa kuchoma ze udongo. Kwa hiyo maji yanaingia mpaka yule mama hana pa kulala. Hadi toka hizi mvua zimeanza, huyu mama nyumba imebakia kidogo kuanguka. Tukamfuata tena, tukampa barua. Tukamwambia bwana, unaua watu wengi, nyumba ya Daudi na wapangaji zaidi ya 30. Wote wanaingiliwa maji, wanalala nje. Kwa Shirima hivyo hivyo. Kwa Msechu hivyo hivyo. Sasa hawa pa kote kunaingia maji hapa. Inakuwaje mtu mmoja uwe watu wote? Akasema bana, mimi kwanza hata ofisini siji na barua hii hapa si naiweka, bwanangu hayuko. Nikamwambia kitakachotokea wananchi wakija itakuwa mbaya zaidi. Bora tufanye polepole, wakija wakute maji yanapita. Sasa hii mvua ya juzi ndio imeamsha moto. Huyu mama hajalala kabisa. Na wifi yake akasema jamani, ile nyumba inaanguka, nipigia simu. Nikamwambia naifanyia kazi. Ndio tukaanza kufanyia kazi tena upya. Tukasema sasa hii tuende mbele zaidi. Engineer kwa mkuu wa wilaya nani wote wafahamu hili jambo. Maana sisi ngazi yetu ya kata na mtaa tumeshafanya kazi. Lakini anarudia kuzuia maji. Sasa ikawa tukapata sasa appointment kwamba engineer atakuja leo, na nashukuru sana uongozi wa wilaya wametupa engineer kwa kuingiza engineer kutoka nani halmashauri, amekuja na ameona hali halisi. Ameona hali halisi, na hata wewe mtangazaji wangu umeona hali halisi, maji yalienda mpaka barabarani. Hizo nyumba zote hizi zimeathirika. Lakini haishii hapa, inaenda mpaka kwenye mtaa wa jirani Longdon. Haya maji yanakwenda kuharibu zaidi ya nyumba sijui ngapi pale Longdon, inaanzia kwa mtu anaitwa Filipo. Nani malalamiko tupu. Na asikii. Angekuwa anasikia basi tutoe. Sisi tulitoa hapo Kitu kilichozuia ni tenki. Ili tenki tunasema tusitoe tenki, likianguka chini atapata hasara. Lakini tungetoa ile tenki ingekuwa mambo asingeweza kujenga tena.
Tusaidie kidogo, kwa nini amejenga mtaro akakorogea slabu alafu maji yapite chini, wakati huu ni mtaro ambao unatakiwa uwe wazi kwa sababu maji hapa yanapita mengi?
Huyu kwanza nilimwita mwenye kumuuzia, hajamuuzia kwenye mfereji, kasogeza mwenyewe. Hii ni tamaa tu ya ardhi. Na hata hivyo angejenga basi gorofa ili maji yakija yapite, kwa sababu huu ni mto sasa. Siku ya kwanza ulete mbao kutoka Ngarenaro, mbao zikae zika block maji, ndio moto ukawa mbalaa zaidi. Kwa hiyo inakuja na mbao na magogo yanakuja kublock. Unayaona hayo hapo. Yanakuja kisha block sasa, maji yanarudi. Lakini hata angejenga gorofa, haya magogo yaweze kupita.
Ni diwani wa kata Sokoni Wani. Hapa bwana, kuna tatizo ambalo lilikuwa lina miaka zaidi ya 5 nyuma. Nimelikuta wakati wa diwani ambaye alopita, na mimi nimeingia nimelikuta juzi, wiki iliyopita. Huyu bwana mkubwa alikuja, tulimpa barua akaja ofisini. Alipokuja mimi nikaja site. Nilipokuja site nikakumbuka wakati nilikuwa mwenezi wa CCM wa kata hii niliwahi kuja hapa pia nikashauri aondoe. Lakini sasa ikawa inaonekana anatukwepa. Lakini hii wiki iliyopita alikuja ofisini. Alipofika ofisini mimi nikamshauri mambo mawili makubwa. Kwanza, wewe ni mmoja alafu wanaolalamika ni wengi. Kwa hiyo tayari serikali lazima isikilize wengi. Lakini la pili, mimi nimeenda site, kuna nyumba mama mmoja ni mjane, ya nyumba ya udongo ya miti. Hiyo nyumba imejaa maji na ikinyesha hata mvua nyingine moja leo nyumba inaweza ikaanguka. Nikamshauri huyu bwana ondoa hapa kwa utaratibu, lakini wakati namshauri ondoa hapa, nikiwa na mke wake na yeye, huyu bwana alitoka nje, kuna simu iliita, akatoka nje, alivyorudi ndani akaanza kunigombesha. Huyu jamaa amekuwa na kawaida kuwashika viongozi mashati. Yaani ukimueleza ukweli anakuja anakuvamia maungoni anakushika shati. Lakini mimi nimempa angalizo. Mimi akinisogelea kweli huyu diwani nitauacha tu. Itabidi na mimi nijitetee kwa namna ambayo ni nitakayoweza. Kwa sababu haiwezekani kiongozi ushikwe shati na mwananchi unayemuongoza. Na wewe Kusaga leo umeona umeshikwa shati. Anashika shati kila mtu anayemwambia ondoe nyumba hapa. Hasa nimemshukuru hasa mkuu wa wilaya, lakini nimemshukuru sana Dasi. Dasi tumempigia simu tukamueleza, akasema nawaletea watu wataalamu wa mifereji wa jiji, wa maamuzi watakayotoa yafuatiliwe. Wamekuja mainjinia wawili, amekuja mzee mmoja mkongwe na kijana mmoja injinia mpya. Wameangalia, hawajapepesa macho. Wamesema bwana, ikifika siku 21 ni siku nyingi za kisheria, lakini kuna 14, lakini kuna siku 7. Lakini kwa sababu hii ni maafa, injinia alisema waanze kuondoa kesho Ijumaa, yani kesho Alhamisi. Lakini mimi kama diwani na mimi nina moyo pia wenye nyama na damu, nikamuomba injinia tuwape siku 14 na injinia akakubali. Kwa hiyo tarehe 6 mwezi wa 5 ndio siku ambayo tunataka tuje tukute mfereji uko wazi. Tofauti na hapo, na mimi sijui sasa kitakachoendelea. Na nilimuahidi wakati ule, namuahidi nitamnunulia mifuko 5 ya simenti, akataka kunishika shati kwamba mimi natetea wengi na muacha yeye. Sasa mimi nasema mbele ya media, hata hiyo mifuko 5 simenti si nitaweza kutoa tena. Sintakuwa na ule moyo wa kwenda mbele na kurudi nyuma. Nilimbembeleza kibinadamu, nitakupa mifuko 5 na tofali 100 kama ofisi ya diwani, angalau wakati wa kuvunja arudishie nyumba yake vizuri. Lakini akanitaka kunishika shati mbele ya ofisi ya mtendaji. Huyo amemuziwa mwisho mtaro. Sasa kwa tamaa yake ya ardhi akawa amefanyaje, ameongeza. Mimi nimpongeze pia mwenyekiti wa mtaa wa kanisani Modesti, anafanya kazi. Wakati fulani alikuja Modesti akapambana na hilo swala akavunja kabisa, lakini aliondoka hapa akiwa na damu mikononi, kichwani. Sababu jamaa ukija hapa kwake lazima umevaa gloves au umevaa pia helmet ile ya pikipiki ya kuendesha pikipiki. Ni mtu mkorofi, lakini naamini kwa sababu serikali imeshanyoosha na wananchi ni waombe msichukue sheria mkononi, tutulie. Tarehe 6 mwezi wa 5 sio mbali. Na ikionekana tarehe 7 hajatoa, mimi diwani nitavua viatu, mimi nitaingia kwenye mtaro, nitaanza kutoa tofali moja moja, mimi sio nyie wananchi. Kama kunipiga nipige mimi.
Mara ya kwanza kweli mwenyekiti tumemlilia, ndo akaja akapaona hapo. Alipopaona akasema hapana, hii ni jambo mbaya sana. Ikabidi wafanyeje, tuite wananchi wote ambao wanapata maafa ya maji. Tukaingia kati kweli, tukafanyaje, tukabomoa. Tulivyobomoa, walivyoona hilo tenki liko juu, ikabidi wafanyeje, waache, kumwonea huruma. Akamwambia sasa hapa tulipoacha wewe utamalizia, na akapewa muda wa siku 7. Ile siku ya 7 Wakaja wakakuta bado. Ndio mwenyekiti alieleza akasema aliletewa tena barua, si ndio akao mgairi namna hiyo.
Madhara mnayopata juu ya hapa ni nini?
Yani ni maji yani tunapata madhara sana. Ukiangalia kule kwangu kuko kama bahari. Alafu na hiyo nyumba karibu itaanguka. Yani kweli mvua ikinyesha tena sasa hivi ikajaa ile korongo, yani sisi tutapata shida sana, ile nyumba itaanguka. Bado kule kuna boma la ng'ombe. Ile boma ya ng'ombe yani kumfanya mto, yani inapenya tu, ni kwa vile sijajengea tofali. Ningekuwa nimejengea tofali ungekuta ule ng'ombe ameshakufa.
Nyinyi mlivyomwambia avunje akasemaje?
Yani mwenyekiti alipomwambia avunje, ndio hiyo ilikuwa imezubazuba namna hiyo. Ikabidi mtoto wangu, mimi nilikuwa ni mgonjwa, nikasafiri nikaenda mkoani. Kuna huyu mtoto wangu kijana huyu, ndio alivyoona maafa yako hivyo, akaona hii nyumba mama itaanguka, ikabidi afanyeje? Akamfanya mfuata diwani, akamwelezea hayo mambo yote hayo, ndio mpaka tukio likatokea. Mpaka sasa hivi wananchi wakaja na nyinyi viongozi pia mkafika.
Kwa hiyo amepewa siku 14, unadhani umeridhika?
Nimeridhika tu kwa vile nimetoka serikalini na ni viongozi ambao wameshaona wakaona kwamba hii ni maafa mabaya alivyofanya sio vizuri, basi ikabidi tu tukubaliane nalo. Kwa hiyo tunaomba serikali kama hataweza kubomoa hizo muda aliopewa, yani tu serikali ingilie kati na sisi wananchi pia tuko pamoja. Hata mimi kipindi hicho nilikuwepo, hata nilibeba sururu kabisa na mimi nikabomoa.
Hatumwogopi, sema ni sheria tu, tunafata sheria kwa sababu unajua huwezi kuamua wewe mwenyewe. Sasa kama uamuzi ameudharau wa serikali, imebomolewa akaendelea kujenga, inaonekana ni mbabe na amedharau wananchi. Umeona eh? Yeye mwenyewe anaona ni sawa wananchi zaidi ya 20 wafe kwa ajili yake. Hiyo si kweli. Kwa hiyo hiyo ni dharau. Amedharau wananchi, amedharau na serikali.
Amekuwa ni mbabe kiasi gani sasa?
Ni kama mwaka mzima ndio tangu imebomolewa pale, sasa hivi ni mwaka mzima
Kwa hiyo ilibomolewa akajenga tena.
Ndio.
Okay.
Akajenga tena.
Kiburi anakipata wapi?
Hapa hatujui, tukasema sasa kwa nini amerudishia? Labda kuna huko juu kuna watu ambao wanaweza kunani kuwa na mambo ya kwa sababu huwezi kufanya hivyo kama hauna jeuri.
Kwa hiyo siku 14 zikiisha wananchi mtaamua wenyewe.
Tutabomoa. Tutabomoa. Vijana wapo.
Kwa kweli sijajua shida iko wapi, ila anaonekana ni kama mtu ana nguvu fulani, na hata wewe mwenyewe umejionea, na alikuwa anataka kukushika na kukupiga. Sasa unajua jambo kama hili linaleta madhara, sio yani, kwa yeye anaweza akaona labda ni madhara kidogo, lakini ni jambo la watu wengi, kwa sababu unajua kipindi cha mvua kama hichi kuna magonjwa ya kuambukiza. Sasa huenda maji yakashuka na bakteria mbalimbali. Sasa maji yanapoacha mtaro kuingia kwa wananchi, maanake huenda wananchi wakapata magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo sasa hili ni tatizo, na pia tunashukuru kwa sababu serikali wamekuwa wasikivu na wamesikia hili, wamekuja kuona. Kwa hiyo angalau itakuwa msaada kwetu, ili tatizo likiondoka, maana yake angalau wananchi wengi watakuwa salama.
Kwa hiyo maji yakija mengi yanajaa pale.
Ndio yanajia mpaka yanatokea barabarani kule. Kwa wakati mwingine tunashangaa huko nyuma, sisi ambao watu ambao tuko barabarani tunashangaa huko nyuma kuna nini? Kumbe chanzo ni hii nyumba ambayo ipo katikati ya mtaro.
Leo na kesho tumpe avunje, maana mvua zinanyesha kila siku. Leo na kesho tumechoka, hamna siku 14. Leo na kesho avunje hiyo nyumba hapo, au tutakuja kuvunja wenyewe. Maana kwa sababu wenyewe serikali inafahamu. Leo na kesho tumempa. Hiyo siku 14 ni nyingi, maana maji kila siku inakuja huku inaingia kwenye manyumba za watu. Kwamba alikuwa anatafuta kwanza uongozi, kwamba siwezi ukaja ukaleta shida, lazima uongozi tumeshapata, wameshaona, serikali imeona. Kesho, leo na kesho hiyo nyumba aondoe pale hivi, tutang'oa. Hamna kitote, tunavunja wenyewe kesho. Siku 14 ni nyingi, maji inanyesha kila siku, watu wanashindwa kulala, tunashindwa kupaki pikipiki zetu hapo kijiweni, maji yanakuja. Sasa tunafanyaje kazi? Leo na kesho tunavunja nyumba. Bado wote ilikuwa kwa sababu tulikuwa tunataka tukae na serikali, si wameshakuja kuona, maana alikuwa tumeshaongea na viongozi, walikuwa wanasema wanakuja, wamefanikiwa sasa kufika leo, wameshaona hii mazingira na wameshaona mambo yanayoendelea. Leo na kesho tunavunja nyumba. Anajengaje juu ya mtaro pale hivi? Ile ni mto. Uzo mtaro ni mto, maana umeshakuwa mto kutokana nini? Inaleta madhara kwenye manyumba ya watu. Kwamba pale ile nyumba achomoe pale. Maana mbona wengine wasijenge kuanzia kote huko juu? Yeye ndo hajaje kujenga. Yaani kwamba pale hivi ameuziwa kwenye ile eneo mtaro. Hana jeuri ya hela wote. Yaani kwamba huyo hapo ni leo na kesho.
Tu kama anataka tumuonyeshe ukoplo uniga, Tutamuonyesha kwa sisi pikipiki zetu wenyewe zinalala kaushi. Tunashindwa kuja kweli huku hivi. Maji inajaga jomba mpaka kule vile mambo inakuwa ni ala moto, yani hatuelewi, ni taharuki. Ni siku mbili. Yaani akileta utani atauona moto hapo hivi. Kama rais anahama kwani asihame? Hivyo tu.